Japokuwa wanasema ng'ombe nenepi siku ya mnada, uongo uongo, lakini kuambiana kukumbushana muhimu, uongo uongo. Salala biharusi, unaenda kuingia kwenye ndoa, mashallah, Mwenyezi Mungu akujalia. Salala, katoe mazoea, kaweke mapenzi. Kinachotukosi wanawake wengi tunatoa mapenzi, tunaweka mazoea, uongo uongo. Katoe mapenzi, katoe mazoea, weka mapenzi katika ndoa yako. Salala we mtoto wa Kiislamu, linapokukuta jambo basi amka usiku, swali sunati matatizo kumshtakia Mwenyezi Mungu, uongo uongo. Salala, hivi vidole vingapi jamani? Vidole vingapi? Wakina mama mjala, vidole vingapi hivi? Vitano. Salala, kidole hiki karinge ndani ya nyumba yako. Kidole cha pili kavae pete ndani ya nyumba yako. Kidole cha tatu kasafishe matandabui ndani ya nyumba yako. Kidole cha nne, wewe mtoto wa Kiislamu, linapokufika jambo usimtafute mama Nyonzo ukasema huyu mtu mzima nimfanye kama mama yangu, mama mwenye nyumba. Kuna watu wazima wengine visheti, uongo uongo. Kuna watu wengine, watu wazima wengine hawana stam, yaani hawana kaba, mafriji yao hayagandishi. Atakwambia wewe mtoto mdogo unateseka na nini? Ondoka kwenu, asikubabaishe mwanamume. Alafu mwisho wa siku unataka kurudiana na mume wako, unakuta mtoto wake ndio kashaolewa. Hawa tunawaita watu wazima karanga, watu wazima visheti. Lakini Salala, usiende ukatafuta shoga. Kuna mashoga na mashoga woga na mashoga mboga, uongo uongo. Mashoga mboga Salala wanaweza karibu ndoa yako. Jamani, uchawi upo na tunaona watu wanaorogana, wanatoana ndani ya nyumba, shoga anaingia ile kimjengo, uongo uongo. Usiende kutafuta shoga. Salala we mtoto wa Kiislamu, linapokupata la usiku la mchana, mkimbilie Mwenyezi Mungu, katoe shahada, kasali. Salala, kidole cha mwisho, kidole cha mwisho Salala, tahadhari na simu. Simu inabomoa ndoa na simu inajenga ndoa, uongo uongo. Simu ya mume wako akikuruhusu kushika shika, akisema simu yangu usishike, ione kama bomu la Ukraine. Jamani, kuna watu mpaka leo wanashikiana simu na wame zao. Ukitaka kupigwa kitu kizito, shika simu ya mume wako. Simu ya mume wako kaiogope. Akikuruhusu ukiita pokea, akisema acha acha. Salala, tahadhari na simu. Lakini pia Salala, umehusiwa mapishi. Kapike mtoto wa kike. Wanaume tulinao kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sisi zamani tulikuwa tunapewa makawa. Unachenga chakula chako, unafunika vyombo vyako makawa kwa ajili ya maandalizi ya mume akija. Lakini siku hizi kuna ma hotpot. Ukipewa hotpot mume wako anarudi, wewe umelala unakoloma, mume anahangaika mpaka vishikizo vya hotpot vinakatika. Msubiri mume wako, utachomwanzishia usikiache. Lakini mwisho kabisa, Salala, kawe mwanamke mjasiriamali, kafanye kazi. Mumeo akikuruhusu kufanya kazi, nenda kafanye kazi. Akikuruhusu kufanya biashara, nenda kafanye biashara. Salala, usiende kuwa tegemezi peke yake kwa mume wako, si unanielewa? Akikwambia mke wangu leo nimekwama, basi wewe una akiba yako ndani, toa. Ndio mapenzi yalivyo. Unanielewa binti mzuri? Kawe mjasiriamali. Lakini Salala, mwisho kabisa, wenye mikopo mtanisamehe. Salala, tahadhari na mikopo. Lazima tuambizane ukweli. Mikopo haijaja kumnyanyua mwanamke, imekuja kumkandamiza mwanamke. Uongo uongo? Wataonichukia wanichukie, lakini mimi ukweli nasema. Mtu unakuta ana mkopo kausha damu, ana mkopo asa, ana mkopo oya, ana mkopo sijui huyo ndio bongo wako sweke, chupi mkononi. Mikopo mitano anamiliki yeye. Mume wake anamwachia shilingi 10,000 ya kula na hajamshirikisha mume wake, na unakopa hali ya kuwa hujamshirikisha mume wako na hauna biashara. Tunawaona wajasiriamali wengi sana, tunawaona wapo,
Sema bibi, sema we.
mtakataa, lakini hapa siwezi kuwataja, wapo watu wanatembea mpaka na lichimbwambwa ili mradi wapate marejesho, alafu anawanyima hiyo hela rejesho na anawatangaza. Tunao majina yao, tunayajua na tunayahifadhi. Salala, katahadhari na mikopo.
Utapokopa mshirikishe mume wako, mume wangu, mimi na biashara yangu. Jamani, mkopo hautakunyanyua kama hauna biashara. Kama una biashara utakunyanyua, lakini kama hauna biashara eti unategemea hela mkopo kaanzishe biashara, sio kweli. Utawanyima watoto haki zao za msingi. Watoto kila siku wanakula dagaa mpaka nao wanaanza kupata vidonda vya tumbo. Wanakula mchicha, dagaa, mlenda. Baba jioni anafungashiwa kipapatio hiki cha baba hichi, ili mradi ajiwe na yeye kwamba anaye mchana walikula vile. Tunawanyanyasa watoto zetu, na wengi wamekimbia ndoa sababu ya mikopo. Tahadhari na mikopo, tahadhari na mikopo, mdogo wangu, si unanielewa Salala? Ndoa inahitaji subira, inahitaji ustahimilivu, inahitaji uvumilivu. Ukamsome mwenzako mjue, na yeye akusome, mjuane. Unanielewa eh?